Kama hauna ngodha, unajitetea jo
Mm.
Oh.
at gunpoint. Sina ya dani. Tafadhali chukua kila kitu, lakini dignity niachie dignity. Haiko hapo. Usininyang'anye dignity, niachie tu dignity sababu.
So kaujai watch joenda ubaki umecheki ni episode 189, eh?
189, yes.
Alikuwa nabonga na Daddy Owen, alikuwa nabonga vile jo you guy kuna siku jo ashaingia kwa ma3 jo.
Mm.
So alikuwa nafaa kuchapa hii ma3. So jua kutendea watu wako ndani ya ma3 Kihibrania.
Mm.
Kwanza hata kabla nipatiane hii story, si acha tuende kwako. Kwa time X Domain amekuja hapa akasema vile ati wewe ulipatikana kwa ma3 vile mliambiwa weka gari kando. Ati vile ulikuwa na phone ulirusha nje.
Ilikuwa ni kasage you guy.
Mm.
Yeah, kwani ulikarusha nje?
Unajua phone za kitambo zilikuwa survivors.
This is Mm.
Yeah.
Inaweza piga mawe na bado ucall nayo.
Mm.
Sasa siku hizi ndio ikipiga mawe is over.
Yeah.
Eh, eh.
Mm.
Nilikarusha nje because ilikuwa matime ya around wee hours hapo hivyo.
Yeah.
Ka 4, 4:35 ikielekea.
Mm.
Ilikuwa ni zile masquad za kwanza, hizo masquad za kwanza kitambo zilikuwa ni risky business.
Yeah.
Mm.
Risky business.
Mm.
Nilikaget you guy.
Mm. Ulirudi baadaye ukakapata?
You guys, unajua tulipelekwa tukapelekwa 46, tukaingia Kiamaiko.
Mm.
And then kila mtu akabaki na boxer.
Yeah.
Nilikuja kujua baadaye wanatoa gara ya nguo ndio
Mm.
Kwa nini?
kuripoti kuwe ngumu.
Oh.
Oh!
Kabla mripoti kwa makarao zishaishia.
Eh.
Juu hapo Kiamaiko you guy. Mlikuwa raya kama 4 mko uchi. Mna cause commotion kwa ghetto. Watu wako hizi raya zinatoka wapi zikiwa uchi?
Eh. Alafu usiku
Sasa lazima
Eh,
unakaa ni kama umetoka kushiriki je.
eh, mna nia gani?
Yes. Mna nia gani je?
Eh?
Mm.
lazima mkuje mkitangaza from afar.
Yeah.
Eh.
Tumeibiwa.
Yeah.
You guy, ni kitu ambaye
Mm.
Mm.
matigi wa kitambo you guy walikuwa na za ovyo.
Mm.
Yeah.
Kutoa raya nguo jo.
Mm.
Angalau si tulibaki na maboxer.
Mm. Kwanza yeah, three ngenyi.
Kuna wale walikuwa wanabakisha watu uchi jo.
Waja three ngenyi waga serious kwa nini? Yeah? You get three ngenyi waga serious.
Eh, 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 eh.
Kusata karawa kuje, asema rusha mikono juu, unashindwa kaa. Unajua unashindwa kaa unafaa kuinua.
Unaomba yote mawili.
Kwa unashindwa kanena. Oh, so vile ulirusha ukaenda home kavaa nguo, alafu ukarudi kutafuta phone.
Eh, mm. Eh,
Zi, hakukuwa na kuvaa you guy.
Yeah.
eh,
Hakukuwa na kuvaa.
Yeah.
Unajua saa hiyo ni wee hours.
Mm.
Nimekwambia bado ni 5.
Yeah. Yeah.
mm.
So tuna beat time ya 6 you guy.
Kabla sunlight.
Nilikuwa na raya yangu.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa inaishi Giruma.
Eh,
Mm.
Ilikuwa inaitwa Fauro.
Mm.
So nilienda kwa the nearest hotel.
eh,
Oh.
Nikaambia huyo mtu wa hoteli, hiyo raya ilikuwa ya butchery.
Mm. Mm.
eh,
Nikamwambia pigia hii raya.
Mm.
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 Kupigia hiyo raya, ilichukua tu simu kama nimemwambia nakupatia 500 amka.
Mm.
Mm.
Unajua raya ghetto ikisikia hivyo inarauka watu.
Eh. Mm.
Nikamwambia kuja hapa na shati na trouser.
Mm.
So unajua nilikuwa nimedunga kwa hoteli kiraya, nimekaa chini. Nimekaa chini kiraya
Eh.
Mm.
nikingojea hiyo raya.
Oh. He's a joy you.
But kila mtu alienda njia yake.
Mm.
Unajua mkishabaki uchi ni kila mtu ajitetee.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Kila mtu ajitetee. Unajua madingo wanakuja akawa wanajua kudrive, so
Mm.
Mm.
mkishatoa nguo wanaenda na ndae maybe mbali kidogo wanaiwacha.
Mm.
Mm.
Yeah, hapo anajipea shughuli.
Wanajipea shughuli.
Oh, okay.
Okay.
Yeah.
Mm.
So tuko na bonga jo story ya cause hii ira iliiba imeturemind story ya Daddy Owen.
Mm.
So hii guy ya Daddy Owen ilikuwa funny sana cause yeah, unajua wewe unaona vile ulisurvive Game of Justice ile haukupatikana. Kwanza hii story musahau vitu. Ulitandikwa at least ngumi moja.
You guy, ngumi zilitembea hapo kiraya.
Mm.
Lakini unajua uzuri wa mob justice, hapo ndo unajuaga you can run.
Mm. Mm.
Unajua mi, unajua raya zinaonaga Usain Bolt, unaona, hii raya iko na mbio.
Eh.
You guy, when you're running for your life.
Eh.
Unasikia gani raya zinaulizana huko nyuma, na alipitia hapa. Kweli kifo ni mbaya. You guy unapitia mahali paka haiwezi toshea.
Eh.
Hey, you guy jo.
Eh.
Unajua mob justice inakuwaga mbaya
Mm.
Mm.
because unapatanaga na unajua wamadha ndio waga wanasaidia raya. Wamadha na wapendaga sababu ya huruma.
Eh. Mm.
Mm.
Waga ni ngumu sana ukihepa upite madha.
Raya zinamwambia tu acha nijifiche kwa nyumba. Acha nijifiche hapa.
Mm.
Na wamadha wengi wa ghetto hukubali because wanajua utawajenga.
Oh, okay.
Mm.
Utarudi umpatie do.
So back to history ya Daddy Owen. So hii raya ishaingia kwa matri, ya? Ye alikuwa anajua ameingia na wasee wake, so anafaa kuchapa hii mraa peke yao. Alafu so ati kuna ile time alisemaga, yeah, anashindwa ni aje ase kuzilikuwa inafika time si matri na blast ngoma, lakini ndio wase wasikie rules, wajue this is a stick up, lazima ngoma izimwe.
Mm.
So ashaenda, "Zimeni mziki," akasema hivyo mara ya kwanza, hakuna mtu alimsikia. Sa akatembea, alienda mpaka kwa dere, sindio, sema jo, zima mziki.
Eh. Na akanyanga msee watch hapo.
Yeah, alafu akanyang'anya msee watch. Alafu hiyo time ndio akanotice.
Tikutisha.
Kanotice jo yuko solo jo you guy. Kunotice yuko solo. Hizi raya zikanotice, ai, huu mwizi inakaa shajua iko solo.
Mm.
Ati raya zishaika mwizi. Awajua akawatuambia ati wezi wagaoga sana. Unajua ni kitu mtu ajuagi, kuzinasumigi mwizi ni mtu.
Mm. Mm.
Yeah, ko confident.
Yeah, mtu yuko confident. Sasa hizi raya waga. So vile alisikia mwizi, confidence yake yote ishaisha.
Mm.
Alafu blow.
Mablo.
Alafu after tie blow shagongwa akatoka nje jo.
Eh.
Kutoka nje ma 3 ati kuna kawochi jo kalikuja jo kakamtandika ni jo yake. Kakamu inaitwa immobilize.
Eh.
Yeah?
Alimaim, ni kumaim. Eh.
Yeah, hiyo ni ku immobilize.
Ni kuimmobilize.
Yeah, unajua unakumbuka Shiro Immobile you guy.
Yeah, nakumbuka hiyo guy.
Mm.
Yeah, jo alitandikwa hapo akabaki akiwa immobile.
Mm.
You guys, sasa wacha raya zimuaktie jo. Ati raya zilimtandika. So the funniest thing ni hii huo chi alimuimmobilize ndiye alimchukua ati after raya zimalizie akamseti kwa booth ya sweepstake you guy. Yeah, zile za ni try your luck next time, eh? Badala ya kuiba nunua sweepstake next time. Kwa nataka pesa hii guy. Watu wamekapitia.
Mm.
You guy, hiyo ni kukapitia moja serious. Alafu unajua mawochi, hiyo ni tabia ya mawochi you guy.
Yeah.
Kuimmobilize raya kazi na kimbia jo. Target ya mawochi unajua wanakuwaga na rungu. Ni either magoti ama ankle you guy.
Yeah. Time hawezi, kitu hawezi kimbia.
Time huwezi kimbia. Unapata umekimbia you guy jo.
Mm.
Wochi amekuja na rungu jo.
Mm.
Dingo ana negotiate na yeye jo.
Mm. Mm.
Usipige magoti.
Mm.
Piga sura. Uko hapo hivyo mmeshikana wochi mashati, piga sura kama hao wengine. Because unajua target, because unajua wochi ataka apige magoti alafu aepe.
Kwa sura unaweza kimbia.
Mm.
Yeah.
Aseme ndio huyo. Alikuwa anataka kuniua, ako hapo chini. Raia ziko. Alafu unajua ako na rungu.
Eh.
Nimesimamisha yeye. You guy jo. Guy hapo,
Unaweza hepa ukiwa sura mbaya lakini you get.
Eh.
Unajua bila meno, unaweza epa bila meno.
Mm. Mm.
Lakini bila kneecap you guy.
Mm.
You guy hauna bahati. Kwanza upate ni wochi yule mtiaji.
Mm.
Ako si ukimbie sasa utoroke.
Mm.
Toroka ulikuwa na mbio. Sio raia zinakuja ako wapi?
Unaweza kunegotiate.
Kwa unaanza kunegotiate na yeye.
Mm. So lazima ukuwe ready to face it.
Lazima
Alafu nini?
Uh-huh.
Hiyo nakumbuka hiyo story ya ukitaka kuja bila wase au so risk.
Daddy. Mm. Mm.
Kuzo try kuimagine uko kwa ma 3 unasema ngoma izimwe.
Mm. Mm.
Unajua?
Alafu inabaki no ndio umezimwa you guy.
Wewe ndio utazima baadaye. Na raya zinakuaktia. Yenyewe wizi.
Eh?
Mimi zaambia tu msee place ka Kenya jo usi
Mm.
try everything you get.
Yeah. Mm. Mm.
Kakikunukia tu kabisa rudi ocha you get.
Mm.
Lakini wizi Nairobi.
Wizi inakuwaga ni noma sababu unajua raya zenye zimesota waga zinachukua ni kaa disrespect.
Mm.
Yeah. Kuziibia.
Hauchukui ni kama hustle. Anachukua ni disrespect.
Mm.
Yeah.
Mm.
Because anaona yeye mwenyewe amesota na aibi.
Yeah.
Raya zinakuanga sasa sisi wenyewe tunahangaika na hatuibi. Mbona huwezi hangaika kama sisi?
Mm.
Yeah.
Raya iko hapo hapana, lazima niwaibi.
Yeah. Tulikuja Nairobi kutafuta.
So most of the time unapataga kuiba kwa hizi neighborhood zimesota inakuwa ni riski ama kuiba kwa kitu kama 3. Because hujui ni raya gani ziko pale.
Sino nashindwa jo pia guts za raya itastopisha gari inaenda slam, iambiwa si kila mtu avue trao abaki na boxer.
Mm. Mm.
Hii ni raya pia iko na guts jo. You guys rapture just kwa ubaya, lakini I don't trust you dudes you guys.
Kwa sasa hizi vile Ruto ana tax mpaka toilet paper, you get. Uvua pale ushindwe, hey!
Eh.
Hey!
Eh.
Hamjakuwa mkipanguza? Matri inanuka ni kama, hey!
Eh.
Hey, you get. Yeah, cause
Unaona hata hizo enzi za kitambo za kutoa.
Mm.
Silaha zilikuwa zinajitetea. Kama hauna ngodha, unajitetea jo
Mm.
Oh.
at gunpoint. Sina ya ndani. Tafadhali chukua kila kitu lakini dignity niachie dignity. Haiko hapo. Usininyang'anye dignity, niachie tu dignity sababu haki ya Mungu sina ya ndani. Raia inaambiwa weka trouser chini. Ina negotiate. Hii nayo mtanipiga risasi.
Yeah. You get history yangu ati poverty leaves you with no dignity. Kumbe even nini, a robbery can leave you with no dignity, eh?
Eh, yeah, juu na
Yeah, you guy.
Eh.
imagine pia you guy, eh?
Yeah.
Na imagine pia
Eh.
hiyo story yako ya DL, alafu ulirudi, ulikuwa unarudi mtaani na mat, na mnaambua vua.
Eh, eh. Oh. Wow. You guy. Ngoja sijaifikiria juu hiyo. Sijaifikiria juu hiyo.
You guy uko, tuseme unaishi bado Eastleigh, you guy,
Unajitetea you guy.
Yeah.
Unajitetea roho safi.
alafu najua ni matri, you guy, so unajua, yeah, you be the sexiest victim.
Naweza jitetea ile like
Eh?
yeah, man. You guys hata usinipeleke hapo. Hiyo sasa ni depression.
Eh?
Eh, hiyo sasa naweza jiteteaje? Yeah, kwa inabidi pia hata unaweza nyang'anywa alafu ubakishwe ni vitu unyang'anywe ukiwa solo.
You get Mm.
Kila mtu aishie, ndio ukirudi useme like walinyang'anya wakanivalisha tu hii suruali wakaniambia nisibaki uchi. Sasa nikaivaa tu jonge nitandika risasi.
Eh?
Otherwise, sijui vile mtu anaweza jitetea.
Hey, you get
You guys, it's hard.
hapo naomba risasi, you get.
Azi, yeah.
You get ntandikeni, you get.
Azi, mimi natembea tu na thong yangu.
You get
Sikia hii raya.
Eh?
Mimi natembea na thong. Ingawa afadhali aibu
Unatemea Eh.
Eh.
na maisha kushinda nini kuwa mfu bila maisha.
Mm. Mm. Mm.
You guys, ai, si ati ai hapana.
Mm.
You guys, mimi natembea tu na thong yangu
Mm.
Ah, raya zilikuwa zinajitetea back in them days you guy.
hiyo.
Raya zilikuwa zinajitetea mbaya.
Mm.
Because kanaweza nuka jo you guy. Kanaweza smell.
Yeah.
Just imagine kweni light inaenda kutokea.
Mm.
Na hizi ni raya zenye maybe hiyo mtaa umeheshimika. Unajua hiyo time ya kitambo kulikuwa na ma analyst wa mtaa.
Mm. Mm.
Yeah.
Walikuwa wanakaa sana sana mahali kunauzwa gazeti, unapata kuna raia imeheshimika sana hapo because hiyo ndio raia inaelewa English, so wage inasoma the whole paper and then ina interpret kwa hizi raia zingine.
Mm. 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 Mm.
So
Yeah, yeah.
Mm.
uko wewe ndio raia and then uko uchi jo you
Yeah, yeah, unakosoa heshima tu.
Mm.
Raya ziko na reputation hapa nje.
Mm. Mm.
Yeah.
Najua kuna pia hata kuna madha shaificha kwa sehemu nyeti, you guy.
Huh?
Yeah.
Yeah, do.
Simu. Unajua kitambo alikuwa na sanya tu phone before hii maneno ya tracking.
Yeah, yeah.
Yeah, 'cause ilikuwa zina resale value ni iko high na nini.
Mm.
Sasa kuna mwenye ameficha jo kwa ngodha. Yeah.
Mm.
Alafu sijui nani alimpigia kutoka mtaani.
Ooh, kanza kulia.
Timuiza anamwambia, wewe hiyo ikae tu hapo.
Yeah. Nakuja kujitolea.
Hiyo utajitolea.
Yeah. Yeah.
Unajua vile tu wanakuanga wajinga, you guy.
Yeah, jo.
Yeah.
Hapo anaweza toka hapo jo, amekuja kuiba pia atoke na kavenerio kengine akajuana.
Mm. Mm.
Kwa pia sehemu nyeti si kitu ya kuchezea chezea ovyo ovyo.
Yeah.
Hawezi enda tu kiguza sehemu nyeti za watu juga.
Oh.
Mm.
Yeah, unapata jo iko na
Oh, unaweza pata ugonjwa.
Mm.
yeah, inakuwaga ile ingine waga ni kisonono.
Mm.
Mm.
Kisonono si ni bacterial, eh?
Mm.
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 Yeah, unaweza baki umeipata jo alafu kakuendea vibaya jo.
Mm.
Alafu pia imenikumbusha kuna history ile happened a few weeks ago. Mnakumbuka ile story ya kuna nikara ilikuwa imeenda kwa market fulani ikaiba.
Mm.
Alafu ilikuwa ina negotiate makarao ichukue. Ilikuwa imejificha nyuma ya makarao.
Mm.
So sasa walikuwa wamejam. Design wasa walikuwa wanatembea juu na iseti blow. Paka sasa wanasukuma makarao. Mliona?
Mm.
Raia jo imeprotect, imeshikilia makarao jo hivi na
Yaani makarao alikuwa anamkufia. Mm.
Ulicheki?
Yeah.
Yeah, jo. Uliona, yani that dude was happy to be arrested.
Mm. Mm.
Because Wakenya wana hasira jo iga.
Mm. But niliona makarao alifanya poa, 'cause it's their duty to protect life, na to enforce law.
Yeah, protect. Yeah.
Mm.
Walibaki wameninira. You guy ulionaga hiyo?
Yeah.
Nilicheki hiyo story.
Ikakukumbusha your days, eh?
Ikanikumbusha my days. My days, unajua raya kama mimi singetetewa.
Yeah.
Hiyo niko guaranteed. Because mi maparo wangu hawakuwa na do. Lakini kuna madingo maparo walikuwa na do.
Yeah.
Maploti, magari. Sasa karao akipata dingo kama huyo, mwenye kwao ni wako smart. You guy hapo ni jackpot.
Yeah.
Mm.
Mzazi anapigiwa. Tuko na Waweru anataka kuuliwa, unataka namna gani?
Yeah.
Iko, oh, usiniache nikufe. Mother ana, ni save. Hela ina negotiate na parent.
Mm.
Parent wa raya. Kukienda kudedi.
Yeah.
Utatuachia ile ploti ya huruma.
Mm.
Sema. Mother ako hapo. Msiwache akufe you guy.
Yeah.
Karao wako ready.
Oh, yeah.
Ama sasa for example, udingo inaweza kuwa maybe alikuwa ameiba do mob sana. Unajua kuna sometimes madingo pata do maybe kwa safe in dollars ama in shillings, lakini in millions.
Yeah. Yeah.
And then wana nini, wanajaribu ku protect hiyo do.
Yeah.
Ndio wakule.
Yeah.
So unapata kuna negotiations zinaendelea hapo. Ulificha wapi? Ulitupa kwa choo? Tuachilie. Wanaachilia raya moja na kupiga blow. Raya moja kupiga blow. Kwa hiyo ofisa ndo wape. Karibia gari uko hai, sitoi kitu. Unataka kuleta mchezo, wanakuachilia tena kiraya.
Mm.
So kuna sababu kadhaa zenye ziko hapo you guy. Lakini yenye naona ni mostly kabisa possible ni huyu kijana kwa walikuwa na do.
Oh, so unajitetea vile maparo watakuokoa.
Najitetea. Hata yeye mwenyewe anaweza akawaambia. Anaweza akawaambia ofisa, wazazi wangu wako na milioni 10 chini ya mattress. Karao akisikia hivyo,
Mm.
Yeah.
what did you say?
Wanakuokoa.
Umesema kitu gani wewe? Sasa hapo unapata makarao wanatoa, si unajua vile makarao huchapa
Yeah, ile risasi ya hewa.
Mm. I could disperse.
shooting in the air.
Yeah.
Trespass. Wana trespass mbaya sana you guy.
Mm.
Yeah. Bado nakuonyesha vile raya pia waga na za ovyo. Juu kama maparo wako na dojo, at least enda uibie maparo wako. Sikuja kuibia hasa. Because raya za kawaida zitakuwa na huruma.
You guy, unajua watu wa mama sosa na kuga madingo kuliko watu wa raya zimesota.
Yeah, najuaga hizo. Najuaga hizo jo.
Juu amezoea kwanza do. So wao wanaibaga do mob, juu amezoea kushika do. Labda anashika guy na 100,000 hivi.
Yeah.
Paru amemnyima. Yeah.
Alafu ende uko nasema ati kuna time makarau threaten raya. Sema wewe ni mwizi na unatandikwa. Ti makarau zinaweza kuthreaten zikwambia ati jela, hakuna jela ya mwizi. Yeah.
Inakuanga hivyo you guy. Inakuanga hivyo.
Yeah, kwani hakuna jela ya mwizi jo?
You guys, si mwizi ni kuua.
Yeah. Oh.
Hivyo hiyo inakuanga saying ya makarao wengi.
Yeah.
Unapata unaonwa wao ama wanakuchapa marisasi. Lala chini, hakuna jela ya mwizi wewe, haraka haraka. Uko hapo, kwani jela ni ya nani ofisa?
Oh. Yeah.
Jela inafaa kuwa ya nani?
Hapo.
Unajua pia wewe ni mwizi lakini uko hapo chini. Kama mimi siwezi enda jela. Na mimi ndio hardcore. Who is it for?
Eh, mi hapo naweza jitetea ige.
Hello, eh?
Mm.
Naweza toa mpaka the lowest crime ever.
Eh.
You know the lowest, inakwanga the crime of the scum of earth.
Eh.
Mm.
You guys naweza kuwa pia mimi ni mnajisi.
Eh.
Mimi ni mnajisi. Chochote Johnny, at least you live to fight another day.
Eh.
Eh. Eh.
Yeah, jo kanaweza kunukia jo.
Wanatoa gaza ovyo mbaya. Wanatoa gaza ovyo mbaya.
Alafu lazima ukuwe fit.
Lazima ukuwe physically fit.
Hiyo ni kitu watu usahau.
Mm. Yeah.
Like unapatanga we ni mwizi na umenona. You get uta survive.
Mm. Mm.
Cause kakinuka.
Mm.
Kakinuka you get unafaa kutoka pale. First of all ukue unaweza withstand sudden pain.
Mm.
Alafu uko na mbio na pia uko fit.
Mm.
Sudden pain ni unaweza kuwa umekimbia raia.
Alafu mawe inafuata hiyo.
Yeah, ikugonge taa unafaa ku make sure unaenda kuna injuries mbele.
Eh.
Kasi hivyo nyahunyo.
Hiyo kuvumilia pain. Mm. Juu nishakuchapia kuna mwenye alikuwa anasanya kwa diploma alikuwa naishi back in the days.
Ya raya Yeah.
Alafu ye alikuwa anaingia kwa keja msee ilikuwa vacant, anapita juu kwa ceiling ndio access keja.
Yeah. Ile hiyo story naikumbuka.
Raeli dunda jo, kuna nini ya ceiling fulani ilikuwa na mbao zingine weak juu ni keja ya kitambo. Ile Raeli dunda katikati ya living room.
So ikapata wase waki have dinner.
Habari zenu. You guy raya zilimhave you guy.
Yeah. Instead of dinner.
Yeah.
Yeah.
Wakamtandika.
Eh.
Ika akacheki, wakaambiana juu sisi hii plot ni wa Kristo, wacha asikufie mikononi mwe.
Eh. Mm. Mm.
Wakampeleka barojo.
Mm.
Ati akanyangwa na stage coach. Ni zile zilikuwa zinaitwa ma stage coach back in the days.
Eh. Yeah.
Yes. Ika aliekelewa tu kwa baro.
Mm.
Crowd ikadisperse hivi.
Mm.
Raia ikasikia pa,
Adrenaline.
Mm.
Eh.
hawajaiona hiyo raia tena. Ilifunguka.
Inaitwa adrenaline. Alafu sasa I think kile ilimsaidia ni ako atiaja ku go for the knee. 'Cause hii story ya nani, hii ya Daddy Owen, wasosahau jo. Ukigongwa hapa vizuri, you get hata hiyo ikuja ti itabidi bado una negotiate.
Ndivyo.
You get adrenaline hizi. 'Cause kuna ile adrenaline inaweza kusaidia usahau pain yako mpaka ile time utafika kule unaenda jo. But hizi stories zote za kuambia raya jo, acha na crime jo.
Acha crime jo.
Mm.
Usijidanganye, utashangaa hapa nje. Raya ziko na hasira you guy.
Mbaya mbovu raya, mbaya mbovu.
Raya ziko
Kwanza hii time si time ya petty crime.
ya kuiba. Mm.
Juu raya za kawaida, raya tu mob kwa street.
Mm. Mm.
Unasikia zikisema, si wewe unaibia matajiri.
Mm.
Sasa sisi tuko na nini? Unakuja kutuibia hapa.
Mm.
Sisi hiyo sasa hasira you guy inakuga transferred kwa the thief.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Alafu pia inafanya hiyo story yako inafanya najiuliza, like tuseme uko babini, alafu babi anyang'anywe simu, alafu one anapiga nduru,
Mwenye anapatikana. Mm? Mm. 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 Mm.
would you intervene, you guy?
Mm.
Uta intervene ama utaacha apite tu, mwizi apite?
You guys, sheria yangu kwa mwizi inakuwaga jo, never intervene.
Yeah.
Hiyo nililearn the hard way jo.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Kuna raya fulani Githare ilichapwa fe ya tumbo.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Ile time yenye watu walikuwa wanasema hiyo ni fake.
Yeah.
Mm. Hiyo raya iliamka, walikuwa kwa bar.
Oh. Mm.
Walikuwa kwa bar.
Mm.
Wakaambiwa kila mtu chini.
Mm.
Sasa huyo alikuwa local hero. You guy alipigwa ya tumbo jo.
Oh. Yeah.
So siwezi nika intervene.
Oh. Mm.
Mm.
Yeah, 'cause kuna kuwaga na hiyo ile una assume ni fake.
Mm. Mm.
'Cause we nani lakini alichanua vitu mingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Daddy Owen. 'Cause angalia pia story akisema tizi raia hazikuwagi na more than risasi tatu.
Mm. Mm.
Yeah. So atikililisha,
Ati most of the time inakuanga ni moja.
Mm.
yeah, most of the time ni moja. So atikililisha hii moja,
Mm. Mm.
Ni hivyo.
mjue ana get more afraid.
Mm. Mm.
Akililisha ya pili, by the time analilisha ya tatu saa jueni saa mmemget.
Mm. Mm. Memget, yeah.
Yeah.
Mm.
Naona makarau wamalizaga haraka hivyo tu.
Mm.
Yeah, jo.
Hawezi exchange.
Mm.
Hawezi waka exchange because unajua hizo bullets zina cost a lot of money.
Yeah.
So lazima wazibuy ama wazikomboe.
Mm. Alafu makupata kama makarau wa Kenya, they exchanged fire.
Mm. Mm.
Wapata ni ka fake gun.
Eh?
Na wali exchange fire jo. Inakuwaga ni
Aiga anasema ku return fire.
Eh, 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 eh.
Because unajua walitumiwa fire.
Yeah.
So you also had to return fire.
Yeah.
Eh, unajua makara wa Kenya si kama makara wa majuu.
Na kuna Mm.
Unajua makara wa majuu kama mwizi ako kwa kona, watangoja atoe kichwa, washoot kichwa.
Yeah. Mm. Mm.
Makara wa Kenya wanashoot tu ukuta mpaka saa ile ukuta itamwagika. You guy.
Yeah.
Wanashoot tu mawe.
Mpaka ujitoe hapo.
Tandika hapo kwa mawe mpaka risasi itoe hiyo mawe hapo.
Yeah.
You guy, mpaka ukuta inaanguka na mawe.
Mm.
Ninakumbuka time ya Buru walishoot mlango mpaka mlango ikaisha kabisa jo you guy.
Mm. Ya ule boy.
Jo kabla waingie mpaka raya zinajiuliza, ai, si mshajua hakuna raya hapo nyuma.
Mm.
Ni nini mnashoot hizo mingi hivi?
Hataki kujua jo.
Jo walishoot mlango mpaka mlango ikamwagika.
Mm.
Wakaona hakuna raya ndani.
Eh.
Ndio waka advance.
Yeah. Ndio wagani serious. Alafu pia kawe ni mwizi jua huwezi surrender 'cause bado utaangushwa tu. So in other words jo, sikuwe mwizi jo.